Ajikurubishe kwake bima yasurruhu, kwa linalompendeza. Sania maana yake ni duhun. Waddu law tudhinu fayudhinu, alitaka amfanyie kama urogi, yani amfanyie jambo aone kama ni mwenzangu. Najua tena ni masala ya kumvutia. Kwa hivyo kiongozi wa Roma na yeye aliposikia kwamba kiongozi anataka kutanua msikiti wa Mtume, na yeye alijitolea kitu fulani ili kumbabaisha kiongozi aone kama ni mipango hii ya watu wakubwa, wanajua wenye wao kwamba bacha basi tumshughulishe katika jambo fulani au tufanye hivi, atuone ni aqrab qarib, atuone ni aqrab qarib. Wayataqarraba ilayhi, na ili ajikurubishe kwake, bima yasurruhu, kwa kinachompendezesha. Fabaatha ilayhi bimiati alfin mithqalin min dhahabin, jambo la kwanza akampelekea uzito wa mithqal, yani uzito wa miati alfin. Miati alfi ni 100,000, akampelekea uzito wa 100,000 wa dhahabu. Mithqal miati alf, 100,000 dhahabu akampelekea. Si hivyo tu, wa arsala ma'aha mi'ata amili, na akampelekea wafanyakazi 100 min amhari albannain, katika wataalamu wa ujenzi, kampelekea mainjinia 100 fi biladi Rum, ambao walikuwa wanapatikana Rome. Peleka pesa, akapeleka na mainjinia kwenda kujenga masjid. Si hivyo tu, wazawada al-ummala, na akawazawadia wale wafanyakazi bi 40 himla, himli mizigo 40 min alfusaifisa. Fusaifisa sisi hapa bado hatujaweka fusaifisa kama mtindo wa vitu kama hivi, lakini hii ndio inaitwa fusaifisa, ambapo vinapambwa kwenye majengo. Mnakuwa kama saa, pengine mnakuwa kama nini, mnakuwa kama wengine watapamba wanyama, inategemea na watu. Hizi ndio inaitwa fusaifisa. Yani wengine wana mapambo, wanatia ya dhahabu, wengine wanatia ya fedha, wengine wanatia ya aluminium, wengine wanatia ya shaba, wengine, ili mradi mnakuwa na fusaifisa kama hizi. Alhamdulillah, kama hizi. Sasa za msikitini zinakuwa kama hivi. Sehemu nyingine mnakuwa na wanyama na madude mengine ya kutishatisha, ya kupendeza pendeza, ili mradi kila sehemu ndio inaitwa fusaifisa. Kwa hiyo akasema akawapelekea na mizigo 40 ya fusaifisa. Fa arsala alwalidu, na hiyo ni kwa ajili ya kwenda kutengeneza nakshi mbele ya masjidi pengine, au mbavuni mwa masjidi, au kwenye kuta za masjidi. Hapo kwenye kitabu Fusaifisa ametafsiri chini, anasema alfusaifisa qita'un saghir, ni vipande vidogo vidogo, min arrakham zahiya, ambavyo vya mapambo vinapendezesha, alalwan, vyenye rangi nzuri, yuallafu ba'dhuha ma'a ba'd, huunganishwa baadhi kwa baadhi, fi ashkalin raia, katika shakli nzuri kabisa, badia, wa tazyini biha judran alqusur, na zikawa zinapambwa kwenye kuta za magorofa, yani kuta za majumba. Kwa hivyo nyingine zinakuwa kama hivi, nyingine zinakuwa kama, unapita misikiti mingine unavikuta kama vipande pande vimepambwa pambwa. Hizi zote ni fusaifisa, ni mapambo ya majengo. Kwa hiyo akawapelekea mizigo takriban 40. Fa arsala alwalidu dhalika kullahu, mali yote hiyo Walidi akaipeleka ila Umar ibn Abdul Aziz, kwa bwana Umar ibn Abdul Aziz, litasta'ina bihi ala bina'i almasjid, ili zimsaidie kujenga msikiti. Fa anfaqahu Umarun bimashurati alqasim, akazipeleka bwana Umar kwa mshawara wa Qasim ibn Muhammad wa sahibihi, na mwenzake. Kwa hivyo wakawa wanazitoa akishaurizana na mashekhe, tufanye nini sasa, tufanye kadha. Akawa anazitoa kwa mshauru na hawa shuyukhi wawili. Qala walaqad kana al-Qasim ibn Muhammad ashadda an-nasi ta'asiya, na alikuwa huyu Qasim ibn Muhammad ni katika watu waliozidi taasia. Taasia ni kujifananisha, yani mnasema kwamba mimi nataka nitaasi na mtume, au mimi nataka nitaasi na baba, nataka nitaasi na fulani. Taasia yani ni kufanya kila alichokuwa akikifanya kwa kadiri ya uwezo wako. Bwana Ibn Umar kama siwahim alikuwa ni miongoni mwa watu waliokuwa na taasi ya mtume. Basi alikuwa anapita safarini, alipokaa kitako mtume naye anakwenda kukaa kitako. Mtume aliposhuka kwenye mnyama naye anashuka. Ili mradi anafuata kila mtume alichokuwa amekifanya. Kwa hivyo inaitwa taasia.
Sasa Umar bin anasema al-Imam rahmatullah, walaqad kana al-Qasim ibn Muhammad ashadda an-nasi ta'asiya, alikuwa ni mtu aliyezidi kujifananisha bijaddihi, na babu yake As-Siddiq, ambaye ni kweli ridwanullahi alayhi ni Abu Bakr as-Siddiq. Hatta qala an-nasu, mpaka watu wakawa wanasema lam yalid Abu Bakrin, hakuzaapo Abu Bakar waladan, mtoto ashbaha, aliyefanana naye bihi, na yeye, min hadha alfata, kuliko kijana huyu. Mpaka watu walikuwa wanasema kwamba Abu Bakar hajapata mtoto aliyefanana naye kama huyu mjukuu wake. Na mjukuu jamani ni mtoto, mjukuu ni mtoto. Falaqad ashbahahu, kwa hakika kijana huyu alifanana na babu yake, fi karami shamailihi, katika utukufu wa tabia zake. Shamail ni akhlaq, tabia. Karam, utukufu wa tabia zake, tabia zake zilikuwa nzuri. Wa nubli khasailihi, lakini pia alikuwa na ukubwa wa khasail. Khasail ni sifa, uzuri wa sifa zake pia alikuwa amefanana na babu yake. Wa salabati imanihi, na upevu wa imani yake, imani yake ilikuwa imeganda. Wa shiddati waraihi, na ilikuwa ukubwa wa uchaji wake. Wara ni zuhudi, alikuwa na zuhudi sana kijana. Na tulipita kwa Abu Bakr ni Siddiq wakati wa vita vya Tabuk. Mtume alitangaza watu wajitolee, kwa sababu vita ni vikubwa, vita vina safari kubwa, watu wengi kadha kadha. Watu wakajitolea mali zao, wakajitolea, wakajitolea. Umar bin Khattab akasema leo nataka nimshinde huyo mzee, kashazoea kunishinda huyo, lakini leo atanijua mie nani. Umar akaenda kwake akakomba mali yake yote, kisha akaigawa nusu, akachukua nusu akaipeleka kwa Mtume. Mali nyingi, akasema hapa hafiki Abu Bakar leo hapa. Mtume akamuuliza, haya nyumbani umeacha nini? Akamwambia taraktu nisfa, kuna nusu yake, si umwi na njaa, usiwe na wasiwasi. Sawa. Abu Bakar leo anamuona Abu Bakar anakuja, anayetangaza kwamba leo atamshinda. Akaja Abu Bakar akatua mzigo, akatua mzigo. Mtume akamwambia, ma tarakta fi baiti, haya nyumbani kwako umeacha nini? Akamwambia taraktu Allah wa rasulahu, hakuna chochote, ndo mali yote. Twende kwenye kazi, nimemwacha Allah na mtume wake. Umar bin Khattab akasema basi kuanzia leo na nawa sishindani nawe tena. Si mtu mwingine bwana, wewe ni mtu mwingine. Na hii ni katika nafasi za juu kwa Umar bin Khattab, kwa afwan Abu Bakr as-Siddiq, ni nafasi za juu kabisa, mpaka Allah tabaraka wa taala akamwita Siddiq, idh qala li sahibi sahib, idh qala li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Kwa hivyo Abu Bakar ni miongoni mwa watu wa juu kabisa na ni katika ahlul janna kama thabata ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hatuna shaka na hilo. Qala, akasema alikuwa na wara wa shiddatu waraihi, na alikuwa na ile shida ya uchaji wake. Wa samahati nafsihi, na alikuwa na samaha. Samaha ni sakha, mtoaji sana, ni mtu mwenye kujitolea sana. Yeye hakuti kitu kinapata shida ya kujitolea tu. Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Wa samahati nafsihi, na alikuwa na usamehevu wa nafsi yake, yani judi nafsi. Wa sakhai yadi, na mikono yake mepesi, mikono yake ilikuwa ni mitoaji sana Abu Bakar. Kwa hivyo na kijana huyu Qasim akamuiga babu yake hivyo hivyo. Sahaba 50, sahaba 50. Qala fa idha tahamaki huwa suratun, akabwana Taus ni sura, suratun ni mwangaza, ni kitu, sura ni nembo, sura ni hei sura. Sema hadha suratu li, hii ndiyo nguzo yangu. Ikawa ni sura kama mwangaza, yani sura. Leo kusemeje bale, yani mathalan mtu mtoto wake namtaja kwamba fulani fulani ndio nguzo yake, ni sura lao, ndiyo nguzo yake mtoto wake anayemtegemea. Fakana sura huwa qala fa idha tahamaki Taus huwa suratun li sahabati rasulillah, ndiyo kioo kwa sahaba wa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, fi rusukhi iman, katika kupandikiza iman, katika kuganda kiiman. Kwa hiyo Taus imani yake Rasakha, imezama, imeganda. Ilmun ma'a sahaba wasuluk ma'a sahaba maisha kullaha ma'a sahaba, fakana sura lisahaba. Qala wasidqi allahja, na akawa lahj ni kalima, akawa na maneno ya ukweli. Sidqi lahj, yani maneno ya haki, alikuwa yeye anazungumza haki tu, la yakhafu lawmata laim. Sasa sifa hii tuliipita kwa wenzake wote takriban, kutakuwa kuna kitu kimezidi kidogo, lakini takriban basi wako sawa wote ulama. Qala wataali ala aradhi dunya, na taadhama, akaepuka na ardh ad-dunya, malengo ya kidunia, huwa zahid. Kwa hivyo akajiepusha kabisa, bimaana malaan, akaachana na malengo ya kidunia. Taala watafani fi mardati Allah, atafani ni badhlul juhd, na akapambana katika kumridhisha Allahu tabaraka wa taala. Atafani yani badhala aljuhd fi mardati Allah tabaraka wa taala, akapambana katika kumridhisha Mola jalla fi ula. Kwa hivyo hakuangalia aradha dunia, alichokifanya ni kujitahidi kumridhisha Allahu subhanahu wa ta'ala. Qala waljahri bikalimati alhaq, na akawa anadhihirisha maneno ya haki, mahma kana thaman, vyovyote itakavyokuwa thamani kalimati alhaqi, ya neno la haki, ghalia, ni ghali sana. Maneno haya kwamba neno la haki alikuwa akilidhihirisha hata likiwa neno la haki ni ghali. Unaweza ukajiuliza neno la haki linakuwa ghali vipi na haliuzwi? Sasa subhanallah, haiuzi. Allahu akbar, haiuzi. Kufanya da'wa ukawaelekeza watu haiuzi maneno ya ni wewe mwenyewe tu. Sasa itakuwaje ghali? Naam, wakati mwingine thamana kalimatul haqi ni ghali, na imepita kwa baadhi ya sahaba watabi'in wa atba' tabi'in wal ulama kadhalik. Ammar ibn Yasir alifungwa yeye na baba yake na mama yake Sumaya. Mtume akapita, wanaadhibiwa, lakini mtume hana nguvu wakati ule, hawezi kupambana. Akamwambia, sabran ya ala Yasir, subirieni enyi watu wa Yasir, fa inna maw'idakumul janna, nyie mtakwenda peponi. Na ni kweli akaadhibiwa bwana Yasir mpaka akafa pale pale. Amari yupo, mtoto wao anaangalia. Mama yake akapigwa mkuki, subhanallah, kaekwa farasi huku na huku, akachana vipande viwili, anaangalia, akaambiwa bado weza. Ehe, twambie tu Hubal. Ukisema Hubal basi ai ikamtoka Hubal. Naam, Hubal. Akamwachia saraha mwenyewe, akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na watu walishafika na maneno kwamba sasa Ammar amekufuru, amekubali, amesema Hubal. Akaja kwa Mtume akamwambia, halakt, nimeangamia ya Rasulullah. Mtume akamwambia, uko zatulia Ammar, kwani unajiona vipi wewe katika nafsi yako? Akamwambia, mimi najisikia niko sawa, lakini hali imekuwa nzito. Ameuawa baba namuangalia, mama namuangalia, nikawaambia watakavyo, lakini sio katika nia. Mimi niko sawa na akili zangu bwana, nitamfuata Hubal. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume akamwambia, na watakapokushika tena wakakwambia, waambie Na wakikushika mara nyingine wakikwambia sema Hubal, waambie Hubal. Fanazalat illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, isipokuwa yule ambaye amelazimika, ametezwa nguvu, lakini moyo wake uko sawa, huyo hana tatizo. Walakin man sharha bilkufri sadra, ama yule ambaye kifua chake kimefurahi kwa ukafiri, kwa dhulma, kwa maasiya, basi huyu ataadhibiwa siku ya Kiyama. Kwa hivyo hapa thamani ya haki ilikuwa ni ghali, kwa sababu thamani ya haki ni roho. Aiseme haki atoke roho. Bwana Bilal ibn Rabah radhiyallahu ta'ala anhu aliadhibiwa mpaka adhabu zikamaliza kwa bwana mkubwa, hana pa kumwadhibu tena. Akamvua nguo, akamfunga vizuri, akamfunga na kamba, akawapa watoto waburute kwenye mchanga wa moto. Kwetu sisi sasa hivi tunalia, tuna 30, tuna digrii 30 sasa hivi ya joto, na nafikiri tunaona mambo yaliyopo. Joto sasa hivi linawasha. Wenzetu Unguja Ukuu nimeona walikuwa na 31. Subhanallah, Allah atuafu. Wenzetu sasa 31 wao hakuna joto sasa, wana 40. Sasa joto takriban 40 kwenye mchanga, halafu unabururwa, huna nguo. Akafanyiwa hivyo Bilal ibn Rabah, watoto wakamburura Bilal ibn Rabah, akawa anatamka tauhid, ahadun ahadun fardun samadun la walidun wala walad ma lahu kufuwan ahad. Watoto na wao wakamwiga. Hiyo watoto wao wanasubiri waonyeshwe kwa kuelekea, hawajui kwa kuelekea. Na wao wakaimba tauhidi. Mzee akawapokonya, ambia nyie hamfai, akawapa watu wazima, na wao wakafanya vile vile. Alimrad ma alhasil, tunakusudia kwamba kalimatul haq ghalia, hapa ilikuwa ni ghali, ni ghali. Lakini al-Imam Ahmad al-Hanbali rahmatullahi ta'ala alayhi amepigwa fimbo mpaka akawa nyang'anyanga, akachanwa, akatiwa kipande cha maiti kwa kalimatul haq ni ghalia. Al-Imam Abu Hanifa rahmatullah amekufa fi sijin. Al-Imam Ibn Taymiyyah amekufa fi sijin. Wa akthar wa akthar. Zote ni kuonyesha kwamba kalimatul haq wakati mwingine inakuwa ni ghali, na mifano mingine tele kabisa. Kuna wangapi katika ulama wamefungwa, bali wamekufa, bali wamefanyiwa vitendo vingine kwa sababu ya kalimatul haqi ni ghali. Sio kila wakati kalimatul haqi ni kawaida tu, bali wakati mwingine ni ghali. Sasa Tawus ibn Kaysan alikuwa hajali kudhihirisha haki hata kama neno la haki ni ghalia, liko ghali kiasi gani, yudhhir. Subhanallah. Qala al-Imam rahmatullah waljahri bikalimati alhaqi, na alikuwa na kawaida ya kudhihirisha neno la haki, mahma kana thamanu kalimati alhaq, vyovyote ilivyokuwa thamanu kalimati alhaq, thamani ya neno hilo la haki ghalia, liko juu, liko ghali kiasi gani, basi alikuwa hajali anadhihirisha haki. Falaqad allamatuhu almadrasatu almuhammadiyya, kwa sababu madrasa ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilimfunza anna dina nasiha, kwamba dini ni nasaha. Madrasa ya Mtume ilimfunza hivyo. Wale huwa hadithi ani nabii sallallahu alayhi wasallam, ad-dinu nasiha. Tumesema dini ni kunasihiana na kuelekezana na kuambiana na kuonyeshana haki. Hadha huwa ad-din an-nasiha. Ilimfunza madrasa kwamba dinu nasiha, An-nasihatu lillahi tabaraka wa taala, kunasihi kwa Allah subhanahu wa kitabihi, na kutumia kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wa rasulih, na kutoa nasaha linabi alayhi salatu wasalam, wa aimmatul muslimin, na kwa viongozi wa Kiislamu, wa ammatu, na watu wote. Kila mmoja anahitaji nasaha. Hakuna mkubwa ambaye hahitaji nasaha wala mdogo ambaye hahitaji nasaha. Kila mmoja anahitaji kunasihiwa, bali nasaha zitatofautiana tu. Nasaha kwa mkubwa tofauti na nasaha kwa mdogo, au walitofautiana kulingana na adhuruf, makazi. Imradi anasih ndo anajua huyu ananasihiwa vipi na huyu tutamnasihi vipi na huyu tutamnasihi vipi. Mfano al-umara. Al-umara hawasemwi katika mambari, la, wana njia zao za kunasihi, kuitwa na kuelekezwa na kufuatwa, na mwingine na mwingine na mwingine na mwingine makhairi zake. Basi madrasa ya Mtume ilimfuza hivyo wa Taus ibn Kaysan. Wahadatuhu at-tajruba, na ukamuongoza ule mujarab, ikamuongoza hali ila anna salaha, kwamba mafanikio siku zote, kula mafanikio yote yabda'u inda waliyil amr, yanaanza kwa mkuu. Wala sahihi, wa hadha sahih la shakka fi khairi na salahi, lazima zianze kwa wali mkubwa. Tulisoma katika habari za Umar ibn Abdul Aziz, tukasema miongoni mwa mambo yaliyokuwa maajabu mazito kabisa wakati wake, uadilifu ulienea mpaka mbwa mwitu akawa hana haja na mbuzi wa mtu. Wanakunywa maji sehemu moja, wanatembea njia moja, lakini hasubutu hata kumnusa. Siku aliyouawa Umar ibn Abdul Aziz, alfajiri yake kama sio wahim, baada ya salatu subuhi akapita mbwa mwitu na mbuzi, shamkamata. Mmoja katika waliokuwepo akasema, sidhani isipokuwa tayari Umar ibn Abdul Aziz mata. Ambia bado hajafa. Akasema haiwezekani, kama leo mbwa mwitu anapita na mbuzi, hayuko Umar ibn Abdul Aziz. Hawajatawanyika wakapata habari, naam, Umar ibn Abdul Aziz qad mata, qad mata. Sasa kwa nini inakuwa hivyo? Kwa sababu kichwani kuko sawa, juu kuko sawa. Kukitengenea juu vizuri, basi hawa watu wa chini ni watu wa kufuata tu mara moja tu. Lakini kukiharibika kichwani, basi qat qat'an, si rahisi, si rahisi. Kwa hivyo wakubwa watengeneze, wadogo wafuate, na wakiharibu wakubwa basi hakuna chakuwa. Faqala Allahu tabaraka wa taala, idha aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha fafasaqu fiha wa mutrafiha alhal au tujar, watu wa juu au watu wenye navyo wakafanya fiski, basi fadammarnahum tadmira. Qala, anasema al-Imam, wahadatuhu tajruba, na ukamuongoza mfano mzuri kabisa. Tajruba ni kitu kilichofanywa mujarrab, kwamba kitu hakina wasiwasi, sema hadha mujarrab, la shaka fi at-tajruba. Kwa hivyo yakamuongoza ila anna salah, kwamba mafanikio siku zote, kullahu, yote yote, mafanikio yote kwa jamii, yabda'u inda waliyil amri, yanaanza kwa waliyil amri.
Wenye kitabu amesema waliyul amri man yali umura almuslimin min khalifatin au walin umirin, ni yule anaendesha mambo ya Waislamu, khalifa, wali, amir. Na leo ni mambo ambayo mafhumu fahamika kabisa. Wayantahi indahu, kwa hivyo kheri zianze kwa amir zimalize kwa amir. Hapa ndo patakuwa na mafanikio. Fa idha salaha ar-ra'i, atakapotengenea mchunga, basi salahati raiyatu, na vichungwa vitatengenea. Atakapotengenea mchunga akawa yuko vizuri, yuko tayari, basi vinavyochungwa vitafuata tu. Wa idha fasada, na akiharibika mchunga, basi fasadat, na vichungwa vitakuwa hamna jambo. Haba manthur, hamna kitu. Na hii ni darsa muhimu kabisa, na kila mtu anatakiwa achukue nafasi yake katika darsa hii. Atakapotengenea baba nyumbani, basi kuna ishara kubwa ya kutengenea watu wa nyumbani. Na baba atakaporejea nyumbani amejitwisha, anatafuta njia ya kupita, basi asitaraji kwamba watoto watatengenea, asitaraji ila insha Allah. Kwa fanya islaha, tengenea kwanza wewe, watu waone kweli umetengenea, watoto waone umetengenea, baba yuko kadha, baba anafanya kadha, baba anafanya kadha, baba anafanya kadha, basi ni wepesi na Allah subhanahu wa ta'ala tawfiki. Lakini baba atakapokuwa hakutengenea, basi si mara nyingi nyumba hiyo kutengenea. Kwa hiyo watu wajue hii ni jambo mujarrab, jambo hakiki. Qala dhalikum huwa Dhakwan ibn Kaysan. Basi huyu tunayemsoma jina lake hasa anaitwa Dhakwan ibn Kaysan. Huyu Taus ibn Kaysan jina lake ni Dhakwan ibn Kaysan almulaqabu bi Taus, amepewa laqabu hii ya Taus. Kwa Taus laqab, wasmuhu Dhakwan, معروف، صحابي لا تابعي جليل. Qala, wale wenye kitabu waangalie chini, man Taus ni maarufu Tausi, Taus julikana Tausi, yule ndo Taus, yule Tausi, yule Tausi ndo Taus. Kwa hiyo hakuna haja ya kumsoma hapo chini kwamba Tausi ni tairun hasanu shakli, ni ndege mwenye shakli nzuri, shakli yake ni mzuri, tair ni ndege. Sasa tausi ni ndege, si ndege? Ni ndege au sio? Kuku je? Kwa tausi utasema ndege kwa sababu gani? Anaruka usi, lakini tabidh anakuta mayai usi. Sasa kuku wanaruka kuku. Almuhim huwa hasanu ashakl, ni tair, ndege hasanu shakli, tawil alunuq, shingo yake kidogo imerefuka, ni refu, unuq. Ndio tausi. Na almuhim ni tausi, kwa ufahamisho ambaye hamjui tausi, basi anaweza kaangalia katika picha. Jamilu alqambara, qambar mbawa hizi au ule utanukaji wake ni jamil, yani mwendo wake ule jamil, anapendeza kabisa. Waqad summiya bihi kathirun min alulama wasulaha, na wamemwita hivi wengi katika ahlul ilmi wasulaha, na watu wema wamemwita Taus. Sasa kwa nini akaitwa Taus? Wa huwa Dhakwanu ibn Kisan. Qala al-Imam rahmatullah Wa huwa laqabun, na hii iliyopewa ni laqab, khuli alayhi, ameegemezwa nayo, li'annahu Tawus al-fuqaha, kwa sababu ni Taus al-fuqaha. Al-fuqaha ni mafaqihi, watu wa fiqhi. Kwa hiyo usoma mbele hapo, tukimaliza tunaingia Zainul Abidin. Leshi Zainul Abidin? Na tulimpita mmoja, tulisemaje huku? Subhanallah, Umar ibn Abdul Aziz wala Muhammad ibn Wasi' al-Azdi. Almuhim, kila mmoja kama ulivyosema alikuwa na nafasi yake katika masala haya. Tulipomsoma Muhammad ibn Wasi' al-Azdi tulimuita Sheikh Az-Zahidin. Sheikh Az-Zahidin ni shekhe wa mazuhati. Az-Zahidin ni watu walioipa mgongo dunia wakapambana na maisha ya akhira, fahuwa zahid. Fa sheikhuhum Muhammad ibn Wasi' al-Azdiyun. Na tulipomsoma mara nyingine Muhammad ibn Wasi' al-Azdi alikuwa na mara mbili, akaitwa Zainul Fuqaha. Zain al-Fuqaha, yani pambo kwa fuqaha. Mbele hapo tutamsoma Zainul Abidin, na leo tunamsoma Bwana Dhakwan ibn Kaisan anaitwa Taus ibn Kaisan. Sasa hizi ni katika laqab. Kwa nini ameitwa Dhakwan ibn Kaisan? Qala al-Imam rahmatullah, dhalika huwa Dhakwan ibn Kaisan al-mulaqab bi Taus. Ni Dhakwan ambaye amepewa laqab ya Taus, wa laqabun khuli alayhi li'annahu kana Taus al-fuqaha. Taus al-fuqaha ameitwa hivyo na kuegemezwa laqab kwa sababu alikuwa ni Taus mufaqihi, yani mafaqihi wote huyu ndio Tausi wao, akunjua mbawa mwenyewe na mwendo wake la ghairi dhalik, Taus fasumia Taus. Walmuqaddamu alayhim fi asrihi, na huyu alikuwa ndiye muqaddam fi asri, katika zama zake yuko mbele bwana Taus, fasumia Taus. Kana Taus ibn Kaisan min ahli al-Yaman, huyu bwana alikuwa ni katika watu wa Yaman. Wa kanat alwalayatu fil Yamani, na ilikuwa uongozi wakati ule uwalaya katika Yaman. Idhaka, wakati huo, li Muhammad ibn Yusuf al-Thaqafi, Abi Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Mkuu wa wilaya alikuwa ni bwana Muhammad ibn Yusuf al-Thaqafi, mdogo wake Al-Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi ambaye ni maarufu lidina. Faqad arsalahu al-Hajjaj waliyan alaiha, Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi alimpelekea barua kiongozi wa Yaman baada an azama amruhu, baada ya amri yake, yani madaraka yake kukua. Bwana Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi madaraka yake baada ya kukua, wa qawiyat shaukatu, na nguvu zake zikakua. Shaukatu ni nguvu na shauk ni miba, na shauk ni nguvu. Baada ya nguvu zake kukua na utawala wake kuja juu, washtaddat haibatuhu, na haiba yake ilipozidi sasa, akawa anatisha tayari, amewakatakata watu vichwa wengi, kwa hiyo akawa anatisha. Baada ya kujiona sasa ana uwezo mkubwa, Hajjaj alipeleka barua kwa mdogo wake. Na wakati gani alipata nguvu? Asema ithra qadaihi ala harakati Abdullah ibn Zubair, baada ya kumaliza haraka madai ya Abdullah ibn Zubair. Tulipita hapo tulipomsoma Muhammadul Hanafiya kwamba Abdullah ibn Zubair alikuwa yupo Madina, yupo Madina Na nani mwenzake nani? Sham.
Tumesahau Muawiya akawekwa Sham. Sawa jamaa. Kwa hiyo kuna ndiye Muawiya Marwan, Afwan, Marwan ibn al-Hakam, adhan Abdul Malik ibn Marwan, aywa Abdul Malik ibn Marwan, afwan, naam, Abdul Malik ibn Marwan analiyotawala na Abdullah ibn Zubair. Bwana Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi yuko pamoja na Abdul Malik. Yakatokea yaliyotokezea, kisha Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi akammaliza Abdullah ibn Zubair. Watu wakamkubali Abdullah al-Malik ibn Marwan. Sasa wakati huu Bwana Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi alipomaliza Abdullah ibn Zubair, utawala wake ukakua na silaha zake, yani nguvu zake zikaja juu. Washtadda haibatu, na hata haiba yake ikawa imezidi. Ithra baada qadaihi ala harakati Abdullah ibn Zubair, baada ya kumaliza zile haraka, yani kuzimaliza maana kumuua, baada ya kummaliza Abdullah ibn Zubair wa harakatihi, na madai yake na mipango yake maliza. Bas kawa anajulikana kule Muhammad Abdul Malik ibn Marwan, Abdullah ibn na Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi kama ndo mkuu anaongoza. Qala, anasema wakati huo sasa, wakanat Muhammadu ibn Yusuf, alikuwa Muhammad ibn Yusuf al-Thaqafi yajma'u fi dhatihi, anakusanya mwenyewe kathiran min sayiati akhihi al-Hajjaj, mengi katika yale mabaya ya kaka yake. Kaka yake amefanya makubwa mengi, lakini alipokuja yeye hakusoma maskini, na yeye akakusanya mabaya vile vile, kawa anatisha. Walakinahu ma kana yatahalla bishaiin min hasanatihi, lakini alikuwa hajipambi wala hajimathilishi na chochote katika mazuri ya kaka yake. Kila mtu mkorofi ana uzuri wake. Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi alikuwa ni alim lughawi, kwa yuko vizuri masuala ya lugha, anajulikana kazi zake, amesaidia sana, lakini alitisha. Lakini almuhim kwamba kuna mahasin. Sasa yeye hakujipamba na mazuri yoyote katika mazuri ya kakake. Wa fi ghadati yaumin, siku moja, baridin min ayami shata, siku za baridi katika siku za ashita, siku za baridi, yani kipupu. Wa fi ghadati, na katika asubuhi moja asubuhi moja, wa fi ghadati yaumin baridin, na katika asubuhi moja ya siku za baridi, min ayami shita, katika siku za baridi, dakhala alayhi Tawus ibn Kaisan, aliingia bwana Tawus ibn Kaisani, wa ma'ahu Wahb ibn Manbahi, akiwa pamoja na Wahb ibn Manbah. Wahb ibn Manbah anajulikana ni katika watu wa Israiliyati wenye kitabu, ametajwa hapo nambari ya 4. Wahb ibn Manbah tabi'iyun yamani, ni tabi'i wa Yamani vile vile, farisi al-asli, asli yake ni Mforsi. Arifun bi akhbari ahli kitab, ni mtaalamu huyu katika habari za ahli kitabi, yani Israiliyati. Wahb ibn Manbahi aliingia bwana Tawus pamoja na Wahb ibn Manbahi. Falamma akhadha majlisaihima, wakati walipochukua nafasi zao za kukaa, yani wakati walipokaa, indahu, mbele ya Muhammad ibn Yusuf al-Thaqafi, tafiqa Tawus ya'idhu, alianza Tawusi kumpa mawaidha al-Thaqafi, wayuraghibuhu wayurahibu, na akawa anampendezesha Uislamu na mambo mazuri, na akawa anamuogopesha ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala na mabaya. Wannasu julusun baina yadayhi, na watu walikuwa wamekaa mbele yake, amekwenda kwake kumnasihi. Naam, faqala alwali, kiongozi huyu Muhammadu Ibn Yusuf Thaqafi akasema li ahadi hujabihi, akamwambia mmoja katika walinzi wake, ya ghulamu, ewe kijana, ahdhir tailasanan, lete haraka tailasan. Tailasan ni nguo hizi ambazo watu wanajiwekea kwenye, leo imekuwa sana miharume wanaita au vishali, ambayo ni khadhar, aina ya kijani, watu wanaweka hapa, wengine inakuwa ni kama namna ya kishali koti. Tailasan. Sheikh anasema huku tailasan kisaun akhdar, ni kivazi cha rangi ya kibichi, allaunu rangi yake, ghali thaman, lakini thamani yake ni kubwa, talbisuhu alkhasa, ambayo huwa inavaliwa na watu maalum, ukimwona ni mtu maalum. Kiongozi akasema nileteni tailasana, wa alqihi ala katifai, akamwambia naiweka katika katifai Abi Abdurrahman, nenda ukaiweke katika mabega ya Abi Abdurrahman. Wa Abi Abdurrahman huwa Taus bin Kaisan. Anamwambia mmoja katika walinzi wake, leta tailasan, nenda ukamvalishe, kamwekee kwenye bega yake. Faamada alhajibu, akenda yule mlinzi, ila tailasanin thaminin, katika tailasan iliyokuwa thamani kabisa nzuri. Wa alqahu ala katifai Taus, akenda akaika kwenye mabega ya Taus bin Kaisan. Fadhalla Tausun mutadaffiqan fi maw'izatihi, akawa bwana Taus mutadaffiqan, anazama, anaendelea katika mauidha yake ya kumuaidhi bwana. Wajaala yuharriku katifaihi, na akawa anatingisha mabega yake wakati anamuwaidhi, huku anatingisha mabega yake, yani hataki ile nguo, amelazimika tu, lakini hataki aekewe lile guo. Yuharriku katifaihi, anatingisha mabega yake, fi tuadatin, kwa upole kabisa, hata alqa tailasana, mpaka akaiangusha ile nguo, ana atiqihi, kutoka kwenye mabega yake. Baada ya kuiangusha tu, wahabba waqifa, akasimama wima, wansarafa, akatoka. Akatoka. Muhammadu ibn Yusuf Thaqafi akachukiwa, kwa nini ameiangusha kama anaidharau na nguo ya khasa, na kwa nini hakumtithali na amri hii, hakufanya alichomgawia. Faghadhiba Muhammad bin Yusufu, akaghadhibika Muhammad ghadhaban, ghadhabu ambazo dhahara fi ihmirari ainaihi, ilidhihiri katika macho yake yalipiga wekundu, macho yalipiga wekundu. Wahtiqani wajhihi, na kuiva kwa uso wake damu. Ghaira annahu lam yaqul shay'a, lakini hakutoa kauli yoyote Muhammadu ibn Yusuf al-Thaqafi, hakusema kitu. Falamma sara Taus, wakati alipoondoka Tausi wa sahibuhu, na rafiki yake, kharij almajlis, walipotoka ndani ya majlis, rafiki yake ni Wahab ibn Mambahi. Qala Wahb li Taus, Wahab ibn Mambahi alisema kumwambia Tausi kama kumlaumu, akamwambia wallahi laqad kunna fi ghinan an itharati ghadabihi alaina, akamwambia umeharibu, unajua yule jamaa ametuchukia. Sasa tulikuwa sisi tuna uwezo wa kutoka kwenye ghadhabu zake, tulikuwa tuna uwezo wa kufanya asitughadhibikie, tufanye nini sasa? Akamwambia laqad kunna fi ghina, tulikuwa tuko katika kujitosheleza, yani tuko katika ujanja, tuko katika hali an itharati ghadhabihi, ya kuepuka ghadhabu zake, alaina, kwetu sisi tulikuwa tuna uwezo huo. Akamwambia mimi nilitaka tufanye hivyo. Famadha kana yudhiruka, akamwambia kwani bwana Tausi, we ilikuwa inakudhuru nini? Famadha kana yudhiruk, ilikuwa inakudhuru nini? Lau akhadhta tailasana minhu, laiti ungelichukua lile guo kutoka kwake kiongozi. Thumma bi'tahu, kisha kama hulitaki si ungeliuza, kisha ukaliuza. Watasaddaqta bithamanihi, kisha ukatoa sadaka ile thamani ya tailasan ala alfuqarai walmasakin. Ulikuwa inakudhuruni laiti ungefanya hivi. Wahab ibn Mambahi anamuuliza Taus. Qala Taus, Taus akamwambia huwa ma taqul, hiyo ni kama wanavyosema, sawa hivyo wanavyosema, lakini Kitu nilichokiogopa ni hichi, laula annani khashitu, ningekuwa mimi sikuogopa an yaqula alfuqaha, kuja kusema mafaqihi min ba'di, baada yangu mimi. Niliogopa mimi nisije nikawa ni hujja kwa watakaokuja baadaye. Qala laula annani khashitu, laiti kwamba mimi nisingeogopa an yaqula alulama min ba'di, kwamba wasije wakasema alulama min ba'di, wanawachuoni baada yangu, wasije wakasema na akhudhu kama akhadha Taus. Hili ndo nilikuwa mimi naogopa. Taus alichukua tunachukua. Mimi sitaki hivyo. Atakaye kuja chukua achukue kwa hiari yake, sio kwa dalili kwamba Taus amechukua kutoka kwa fulani wala la la la. Kwa hiyo anasema laiti kama ningekuwa siogopi hilo, basi ningechukua nikauza kama unavyosema ni haki. Nilikuwa na haki ya kuchukua nikauza nikasadaka. Lakini watakaokuja wangeonaje? Nimekubali. Na wao wangekuja kuwa wepesi. Kwa akamwambia laula annani khashitu an yaqula alulama, laiti ningekuwa siogopi kuja kusema wanawachuoni min ba'di, baada yangu mimi, na akhudhu kama akhadha Taus, na sisi tunachukua kama alivyochukua Taus. Thumma la yasnaun, kisha wao wasije wakafanya fima akhadhuhu, katika hicho alichokichukua, ma taqulu, kama unavyosema wewe. Wewe unaambia mimi nilikuwa nichukue niuze kisha thamani yake itoe sadaka. Naam, hivyo ni haki kabisa. Lakini laiti mimi ningechukua, inawezekana wengine wangekuja wakachukua wakasema tunafanya kama alivyofanya Tausi, kisha wakashindwa ni kufanya kama hivyo unavyotaka wewe. Wasingeuza, wangetumia wao na ingekuwa kadha wa kadha wa kadha. Allah musta'an. Insha Allah tusimame hapa katika habari za Tausi, tunaendelea, tutakuja kuona mengi katika habari zake rahmatullahi ta'ala alayhi. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe makosa yetu na atuingize katika janna bisalami, atuthibitishe katika imani wa Islam. Subhanakallahumma bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa ant wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. La hawla wala quwwata illa billah.